Na kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amewarai Wakenya kuwapa viongozi waliochaguliwa muda wa kufanya kazi na kujitenga na viongozi wanaowachochea kuwapiga vita wapinzani wao. Hii hapa taarifa yenyewe kwa uketo.
Akanje ngakano mheshimiwa Kembolele.
Savula ameshutumu vikali baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Kakamega kwa kuwatumia vijana kuwapigia mayowe wapinzani wao haswa kwenye hafla za matanga kwa kujitafutia umaarufu.
Ikiwa president afanye kazi ya si ndio hivyo? Ikiwa gharama ya maisha iko juu, mnaambia president hapa tunaumia, si ndio hivyo? Gharama ikirudi chini, mnasema iko sawa, iko sawa. Na 2027 kila mtu atasema, nyinyi wenyewe ndio mtaamua ni nani atakuwa rais. Lakini saa hii rais ni Ruto, waacha afanye miaka yake 5. Lazima tupatie mtu nafasi afanye kazi yake. Lakini maneno ya kulumbana, kutukanana haina haja, haina maana. Lakini saa ikifika saa ya matanga, watu wakifika hapo ni kutukanana tu, kutukanana tu. Sasa wewe unangojea watu wakufe ndio uende matanga kutukana mwingine? Na hii ma stories mimi nasikianga tu Mumias West, Mumias East.
Aidha, Savula amewarai vijana kutokubali kutumika kisiasa bali wawape viongozi waliochaguliwa muda wa kuwafanyia kazi, huku akiwataka wanasiasa kuwatafutia ajira vijana hao badala ya kuwatumia visivyo.
Saa hii County Government of Kakamega tunaenda kupatiana grants shilingi milioni 100 kila group ya wamama hapa, na mimi Atitwa nitakupatia zile list za ward hii wala uli apply, uangalie hizo groups ni genuine ama ni fake, si ndio hivyo? Kwa sababu nataka pesa ifikie huyu mama, the correct mama. Kama ni group ya matajiri, ng'oa, toa kabisa. Matajiri muende mbali. Kura ya mtu wa slippers na mtu tajiri ni kura mo. Na wewe kama mbarikiwa tajiri unaishi kwa nyumba kama Atitwa hii.